Hebu niambie, unataka nini kwangu? Unataka nini? Nimechoka sasa kuendelea na hii hali. Unataka nini?
Nirudishe kwetu Jongo. Inawezekana mpenzi. Nyumbani kwetu hakuna usaliti wala maumivu. Hakuna ugomvi wala chuki. Hapa panakufaa wewe Jongo. Tafadhali, naomba unirudishe kwetu. Nirudishe kwetu Jongo.
Kwa Jongo inakuwaje? Poa fresh. Oa, yule dem jana uliachana naye saa ngapi? Si yule jana uliotoka naye baa? Amekutwa chooni amefariki. Eh, amefariki.
Niko ndani.
Wapi sasa kaka?
Judy yuko nyumbani.
Itakuwaje sasa?
Yaani hata sielewi nini hiki kinaenda kutokea.
Sikia, hebu mwai kwanza huyo mgeni kabla hakijamkuta kitu. Afu masuala mengine tutazungumza.
Judy! Judy!
Una shida gani wewe?
Ulikuwa wapi?
Naenda kwa muda maongezi. Kwani kuna shida?
Hamna shida, nilikuwa na wasiwasi tu.
Mtu ukiwa mhalifu bwana, muda wote una wasiwasi.
Wewe unaongea kuhusu nini?
Nisubiri.
Tafadhali usimfanye chochote huyo binti. Ni kitu pekee cha thamani nilichobakiwa nacho. Nakuomba sana.
Naona nimempenda. Katuzidi wote. Na najua unampenda sana na yupo ndani ya moyo wako.
Nipo tayari kufanya chochote kile unachokitaka, ila tu usimfanye chochote.
Sawa, ila nina sharti moja. Una masaa 48 tu, nataka unirudishe nyumbani kwetu. La sivyo
nitamponza. Najua.
Utamponza nani?
Na? Nani?
Nimekusikia unasema utamponza. Nani huyo?
Hamna.
Umalaya utakuua nakwambia. Yaani kama umefika tu unaongea peke yako. Na ni bora hata utokee mponza. Nisiwe mimi.
Sio hivyo mke wangu.
Hivi ni lini nitaweza kukuta uchafu wa wanawake zako? Nimechoka.
Judy. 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 Judy.